Sijui tuko pamoja. Kwa hiyo faqala Nuhu, Nuhu akasema kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, man yansurni min Allahi in taraktuhum, ni nani atakayenusuru mimi kwa Mwenyezi Mungu, atakayeniokoa mimi na adhabu ya Mwenyezi Mungu endapo kama nitawafukuza hawa waliomwamini Mwenyezi Mungu. Maana wale hawakumwamini Mungu, wamemwamini nani? Mwenyezi Mungu. Sasa kama nitawafukuza, ni nani atakayeninusuru na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo kutokana na hali kama hiyo na kwa mazingira kama haya, hayo ndio mambo yanayojiri na yanayoendelea katika kisa chetu cha Nuhu, majibizano ya Nuhu na watu wake katika swala zima la kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na hayo, waliendelea hawa matajiri na ndio kauli zao. Waqala al-aghniyau, matajiri wakasema, alladhi yad'u ilayhi Nuhun laysa bihaqi. Haya madai yote hayo anayoyasema Nuhu juu yetu sio madai ya haki, walaysa bikhairi, na wala sio kheri. Lianna jarrabna anna nahnu sabiquna fi kulli khair, hakika sisi tumeshajaribu na tumejikuta kwamba sisi ndio tupo juu katika kila kitu, tumewashinda kila kitu. Asabiquna fi kulli khair, tumewashinda khairi zote. Wao wanasema mwabudu Mwenyezi Mungu maskini, sisi tunaabudia masanamu matajiri. Kwa hiyo hili analolidai Nuhu si jambo la haki. Sisi tunaelewana vizuri. Lana kullu tayyib, sisi kila vizuri tunavyo sisi, tena minathaami, vyakula vizuri tunakula sisi. Walana kullu jamili minathiyabi, na sisi ndio tunavaa nguo nzuri, vyakula vizuri, sisi ndio tunakula vyakula vizuri kuliko wao, tunavaa nguo nzuri kuliko wao. Wannasu fi kulli shay'in lana tabaun, na watu wanatufuata sisi katika kila kitu. Kwa hiyo hili la kuabudia sanamu ndiyo sawa, hili la kumwabudia Mungu aliyemsema Nuhu sio jambo la haki. Wa inna ra'ayna anna alkhaira la yukhtiuna, na sisi tumeona kuwa kheri hazitukosi, wala yujawizuna fil madina, wala hakuna kinachotupita katika mji huu. Mambo yote yapo kwetu yote. Wanasema hivyo madai yao, hoja zao. Falau kana hadha dinu khairan, na laiti kama hii dini anayoitangaza huyu Nuhu kama ni dini ya kheri na ya kweli, la atana qabla haulai masakin, kwanza ilitufuata sisi kabla hajaenda kwa hao maskini. Mnaona huko wanakuelekea bana, tulikuwa tunataka tufanye maulidi hapa, lakini tumechangishana kule, tulikuwa tunakusudia kununua mchele kilo 100, lakini tumejitahidi kupata kilo 20.
Sasa nyinyi mna wewe kabisa unafahamu mimi nipo, alafu nakwenda kuomba sasa msaidia nini? Ungeanza kwanza kuja kwangu mimi, maulidi yote ningesimamia, ng'ombe ningetoa, ningetoa, ili mradi kwanza umpe nini heshima yake. Ndivyo hivyo ilivyo. Ukitaka kufanikiwa jambo bwana, uende na kanuni hii. Uanze na kanuni hii kwamba ni wewe tu, sawa. Kwa hiyo wanasema hawa, falau kana hadha dinu khairan, na lau kama hii dini Nuhu ingekuwa ni ya kheri, haina shida yoyote, la atana qabla haulai masakin, ungekuja kwanza kwetu sisi kabla hujaenda kwa hao maskini, ambao kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema lau kana khairan ma sabaquna ilayhi, ingekuwa kama jambo hili ni la kheri la kutufikishia kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuacha kuabudia masanamu, basi wale maskini wasingetutangulia kupata habari hizi na ujumbe huu. Ungetuletea kwanza sisi, halafu sisi tungelipokea jambo hili, halafu tukawaambia hawa wengine si maabidi wetu, watumwa wetu, tungewaambia tu. Lakini mfumo wa dini hauko hivyo. Wadaa Nuhu qaumahu, Nuhu akaendelea kuwaambia watu wake, wajtahada fi nasiha, na akafanya juhudi kubwa kuwanasihi watu wake. Qala, akasema kuambia, ya qaumi, enyi watu wangu, inni lakum nadhirun mubin. Aliendelea kuambia, jamani, mimi ninakukhofisheni, ni mkhofishaji, ninakuja kukukhofisheni. Ani'budullaha, tafadhalini msiache kumwabudu Mwenyezi Mungu, wattaquhu, na msiache kumcha Mwenyezi Mungu, wa atiuni, na mtii haya ninayowaambieni. Nuhu anawaambia hivyo watu, ani'budullaha, msiache kumwabudu Mwenyezi Mungu, yani fanyeni ibada kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Wattaquhu, na mumche Mwenyezi Mungu, wa atiuni, na mnitii mimi kwa haya ninayokuambieni. Mkifanya hivyo, yaghfir lakum dhunubakum, yaghfir lakum dhunubikum, Mwenyezi Mungu atakufutieni nini madhambi yenu yote mliyofanya kuabudia masanamu. Wa yuakhirukum ila ajalin musamma, na ataakhirisha adhabu ambayo ingeweza kuadhibu mpaka kwa muda maalum. Inna ajala Allah, nakwambieni ndugu zangu, hakika ajala Allah, adhabu ya Mwenyezi Mungu, idha jaa, itakapokuja, la yuakharu, hakuna kuiakhirisha. Lau kuntum ta'lamuna, japo mkiwa mnafanya nini, mnajua, hamwezi, hakuna mtu akuzuia. Wakati huo kana Allahu habasa anhum al-matara, kwa muda wote huo wa wao kuabudia masanamu, Mwenyezi Mungu aliziwia mvua. Wa ghadiba alaihim, na akawaghadhibikia. Wa qalla al-harthu, na mazao yakapungua. Wa qalla naslu, lakini pia hata vizazi vani vikapungua, wote na wakawa hawazai kwa wingi kwa sababu ya kukosa nini? Lishe. Faqala Nuhu, Nuhu akasema kuambia, ya qaumi, enyi watu wangu, in amantum radiyallahu anhu, ikiwa kama mtaamini Mwenyezi Mungu atakuridhieni. Wazala hadha aladhabu, na atakuondosheeni hii adhabu ya ukame. Ninakuhakikishieni kama mtamwamini Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu ataondosha adhabu na ataondosha nini? Ukame.
Atakuteremshieni mvua, wa baraka lakum fi zar'i, na atakubarikini, mtalima, mtapanda, mtapata mazao mengi. Wal auladu, na mshapata mazao mengi, chakula kitakuwa kingi, watu watakula, watashiba, na katika kushiba ndio mpango mzima, sio? Kila kitu kinafanyika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kipindi hicho alikuwa amewabadilikia watu wa Nuhu, na akaendelea kuambia kaumahu watu wake, wadaa Nuhu qaumahu, Nuhu akaendelea kuwalingania watu wake ila Allah, kumwelekea Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Waqala lahum, na akasema kuambia, ala taarifuna Allah, hivi kwa nini nyinyi hamjui Mwenyezi Mungu au hamtaki kumjua Mwenyezi Mungu? Hadhihi ayatullah, hii aya hizi ni dalili zinazokuzungukieni za Mwenyezi Mungu, kwa sababu yupo na ndio mwenye uwezo wa yote. Ala tandhuruna ilaya, hivi hamuoni dalili hizi zinazokuzungukieni? Ala tandhuruna ila samai wal ardi, hivi hamwangalii hali ya mbingu nyeupe, haina wingu hata moja, na ardhi kame, hakuna mmea unachukua hata mmoja, hamuoni? Ala tandhuruna ila shamsi wal qamar, hivi hamwangalii jua na mwezi, kuwepo kwa mchana na usiku, hamuoni kwamba hizi zote ni hoja za kuwepo Mwenyezi Mungu? Anawauliza, man khalaqa samawati, man khalaqa samawati, ni nani aliyeumba hizo mbingu? Wajaala al-qamara fihinna nura, na akaweka mwezi kuwa unatoa nini? Nuru katika hizo mbingu. Wajaala shamsa siraja, na akajalia jua kutoa mwanga kama vile ni taa. Nani alijalia vitu hivi? Waman khalaqakum, na ni nani aliyekuumbeni? Wajaala lakum al-ardha bisata, na akajalia ardhi, akaitandika ardhi yenu ikawa safi nzuri. Pamoja na yote hayo, walakinna qauma Nuhi lam yu'minu, pamoja na mambo yote hayo watu wa Nuhu hawakuamini, wala yaqilu, na wala hawafanya nini, hawakuyazingatia. Bal idha da'ahum Nuhu ila Allah, bali baada ya kuwa Nuhu alipokuwa akiendelea kuwalingania kuhusu Mwenyezi Mungu, kwao ikageuka kuwa kero. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, ikawa kila Nuhu sasa akija kuwaambia watu wake, sasa ja'alu, wanachukua nini? Vidole wanaweka kwenye tundu zao za nini, za sikio, ili wasisikie anachokisema. Kwanza alikuwa anawaambia, wanamsikiliza, wanamjibu, anawaambia, wanamsikiliza, wanamjibu. Lakini sasa wakaona ni kero, wakaanza akiwa anakuja anaweka nini, vidole. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, wakati wa mwisho sasa Nuhu, hapo tujafikia mwisho, tunatanguliza habari tu. Wakati Nuhu alayhi salamu alipofikia sasa hatua za mwisho kuchoka, akaanza kuwa anamshtakia Mwenyezi Mungu, wa inni kullama da'awtuhum, ewe Mwenyezi Mungu, kwa juhudi nilizozifanya kila ninapokuwa nikiwalingania kuhusu kuelekea wewe Mwenyezi Mungu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, walikuwa wanaweka vidole vyao kwenye tundu zao za masikio kuziba, ili wasisikie ninayo waambia. Wastaghshaw thiyabahum, wengine wakawa wanachukua yale mashuka yao makubwa makubwa mazito, wanafanya nini? Wanajigubika ili wasifanye nini? Wasisikie. Hiyo ndiyo kazi ya Nuhu na watu wake. Kwa hiyo watu wa Nuhu hawakumwamini wala hawakuyazingatia, wakawa wanafanya hivyo kila Nuhu alipokuwa akifanya kazi ya kulingania kumwelekea Mwenyezi Mungu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, Walikuwa wakiweka vidole vyao kwenye masikio yao. Wa kaifa yafhamu man la yasma, itakuwaje mtu aweze kufahamu kitu asichokisikia? Ufahamu huja kufanya nini? Kwa kusikia au kwa kuona. Sasa watu wamejifunika nguo zao na kuweka vidole masikioni, ujumbe utafikia namna gani? Kwa hiyo wa kaifa yasma'u man la yuridu an yasma, na vipi atakuja kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu yule ambaye hataki kuyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo hiyo ndio hali kutokana na muda wetu, nafikiri umefika muda wetu sasa umefika na tumezidi.
Sasa hata maswali tumeweka kasorobo ili ibaki maswali.
Haya, na sisi tulisema ikifika kasorobo niashiriwe ili tupishe muda nini wa maswali. Sasa je, nimekaa tunasikiliza mpaka muda ule. Basi inshallah tunaendelea na kisa. Nafikiri kuna mambo tunaona tunajifunza kwa mtu ukiwa kiongozi lazima uwe mvumilivu sana. Ukiwa kiongozi usichoke kufanya nini? Kusema. Sio tu kiongozi msikitini, hata nyumbani baba wewe ni nani? Ni kiongozi, unatakiwa useme sana, usichoke. Yaani kiongozi jukumu lake ni kusema sana. Kiongozi jukumu lake sio kunyamazia mambo. Kiongozi jukumu lake sio kupuuza mambo. Au unaona wale ndio basi shauri kila mtu sindano yake bwana. Hivi ndivyo walivyofanya mitume wote. Kwa hiyo kiongozi msikitini lazima useme sana, kiongozi wa serikali za mtaa lazima useme sana, diwani lazima useme sana, mbunge sema sana, waziri sema sana, rais sema sana. Ndio kazi nini ya uongozi. Tujifunze hilo, tusiache kusema, japo katika kusema utaonekana ni mjinga, lakini usiache kufanya nini? Kusema. Inshallah tunaishia hapa leo. Kesho inshallah tutaendelea na habari zingine. Kisa bado kinaendelea, bado tupo kwenye aya Mwenyezi Mungu, alla ta'budu alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu min ladun hakimin khabir. Alla ta'budu illa Allah. Aya ngapi hiyo? Kwenye sura Hud ni aya ngapi? Ya pili, ya tatu? Nimesahau. Ni aya ya pili. Sawa? Alla ta'budu illa Allah. Tupo katika aya ya pili ya sura Hud. Tangu tumeanza tafsiri ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Leo siku ya ngapi? Ya 9. Tupo aya ngapi? Ya pili. Tuulize maswali inshallah. Mwenye swali. Naam.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapa shekhe amekuja kwamba inaonekana baada ya Adamu katika kaumu hizi zilizopita, watu wakiambiana nini, kila mtu mzazi alikuwa akimuhusia mwanaye, lakini hapa kuna Mtume Idrisa ambaye katajwa, lakini inaonekana ulingania umeanzia kwa Nabii Nuhu.
Naam. Ndio.
Na maana Mtume Idrisa kufanya kazi aliyofanya Nabii Nuhu, yeye alikabidhiwa katika ndugu zake tu kufanya kazi aliyofanya Mtume Nuhu.
Narudia tena. Tangu uwepo wa maisha ya Nabiullahi Adam kwa muda wa miaka 1000, sio tusema hivyo, Kwa muda wa miaka 1000 yeye na watoto zake na wajukuu zake waliomkuta akiwa hai walikuwa wakimwabudia Mungu huyo mmoja. Sawa. Ilipofikia karibia na kuondoka kwake duniani, alimwita mwanaye Shithi, wewe ndio mkuu wa hawa wote, hakikisha mwendelezo unakuwepo wa kuendelea kumwabudu Mungu mmoja. Na wote walikuwa wanaabudu nini? Wanamwabudu Mungu mmoja. Sawa. Na huyu Shithi alipofikia muda wa kuondoka kwake, na yeye alimteua mwanaye mkubwa ailee familia kwa mazingira yale, yani wale wote si ndio ukoo mmoja, waendelee na ibada kwa nani? Mwenyezi Mungu. Na wote walikuwa wanafanya hivyo. Sawa. Hapakuwa na mwelekeo mwingine kwa sababu hawakwenda Kongo, wote walikuwa na mstari huu mmoja. Ukija kuangalia sasa kuja kwa Idrisa, na yeye kuja kumuhusia nani? Mwanaye, mpaka kwa Nabii Idrisa anaabudiwa Mungu mmoja. Hapo sasa ndipo baada ya hapo tunakuja Nuhu, ndio mambo yakafanya nini? Yakaharibika. Kama tumesoma karne moja ni miaka mingapi? Miaka 100. Watu wanamwabudu, wanaabudia nini? Masanamu. Sasa hilo jambo kwa kweli lilikuja kuzuka. Kwanza alikuwa anaabudu Mungu mmoja, sawa. Ni kama watu wanakunywa maji, wanakunywa maji na nini? Na pombe, halafu anaacha maji, wanakunywa pombe. Sasa unaona kipiga kitu kingine. Sasa kilipoingia kitu kingine cha kuabudu masanamu, ndipo sasa Mwenyezi Mungu akaja kuambia sasa, Nuhu sasa nenda kufanya kazi hilo analofanya silo. Kwa hiyo Idrisa wakati wake hawakuabudu masanamu, ndio maana hakupewa kazi hii. Wamekuja kuabudu masanamu wakati wa kizazi cha nani? Cha Nuhu. Sawa, wakati wa kizazi cha Nuhu ndio wamekuja kuabudu masanamu, na Mungu ndio akamteua Nuhu. Yaani katika watu wote pale akamwona Nuhu huyu ndio yuko safi, kama ni jukumu. Tumesema jana, tunapotaka kumpa mtu kitu fulani ambacho ndani yake kitakuwa na maelekezo muhimu, basi aangaliwe yule kwa lugha sasa asikuwa na makandokano yaliyohusika na kashfa ya jambo hilo. Mkimchagua mtu asiyokuwa mla rushwa na akienda kuambia watu acheni kula rushwa, kwa kuwa alirushwa hakuna atakayerudi. Lakini mkimchagua mla rushwa halafu aende akakemee rushwa, wale watu watamwambia mbona daraja lile tulipiga wote? Anakuwa hana nini? Hana nguvu. Kwa hiyo mitume waliandaliwa. Mitume walifanya nini? Waliandaliwa. Na ndio maana hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati watu pale wanaabudia masanamu pale kwenye Kaaba, yeye katika maisha yake ya udogo mpaka anapewa utume hakuthubutu hata siku moja kusogelea nini? Sanamu. Kwa hiyo aliwaambia watu msiabudie masanamu, mwabudu Mwenyezi Mungu. Alikuwa ametakasika na ibada nini? Ya masanamu. Kwa hiyo Idrisa alipita, lakini hakuwa na kazi hiyo kwa sababu wakati wake hayo mambo hayakufanyika. Sawa. Na kutoka kwa Idrisa mpaka kuja Nuhu, hapa katikati walipita wangapi?
Wawili. Sawa? Walipita ngapi? Wawili. Unatoka kwa Idrisa unakuja kwa Mutashalikha, ukitoka kwa Mutashalikha unakuja kwa Lamek. Lamek ndio baba nani? Wa Nuhu. Sawa? Wote hawa kwa muda wa karne 10 walimwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu. Na
Kizazi hiki cha ambacho kilikuwa kina kaumu ya Nuhu kilikuwa ikiishi kwa sasa hivi unaweza kusema nchi gani?
Anasema hichi kizazi cha Nuhu kwa sasa ni nchi gani? Kwa sasa panaitwaje huko? Ni wapi palipo na mji wa Babeli?
Iraq.
Na ilikuwa Iraqi, basi ilikuwa ni maeneo haya, kwa sababu mji wa Babeli ni katika miji iliyojengwa jengwa mwanzo mwanzoni kabisa enzi hizo.
Iraq.
Kwa hiyo ni ilipo Iraqi sasa. Tumemaliza inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ahdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Amitna ala dinil Islam برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.